Kwa mfuatiliaji yeyote yule wa mitandao ya kijamii atakuwa anatambua fika kabisa sintofahamu iliyopo kati ya Mama Kuki kwa maana ya Aunty Ezekiel pamoja na Ruby, na jambo hili lilianza pale tu ambapo wawili hawa waliweza kuchukulia na mume, kwa maana ya kwamba Kusa alipotoka kwa Ruby na kwenda kwa Aunty, licha ya kwamba Kusa na Ruby tayari kulikuwa kuna sintofahamu nyingi sana, vipigo visivyoeleweka, na pia vile vile Ruby anaeleza kwamba Kusa alikuwa tayari amekwisha stop kuweza kutoa matumizi na namna moja ama nyingine hakukuwa na haja tena ya wao kuweza kuendelea kudate, na hivyo ndivyo ambavyo alizungumza Ruby. Sasa kubwa kuliko ni kwamba hivi juzi kati kumeibuka na mzozo baina ya Wolper pamoja na Aunty Ezekiel. Kosa la Ruby ni kwamba Ruby aliingilia ugomvi uliopo baina ya Aunty na Wolper, na Ruby kama kawaida alikuwa upande wa Wolper na akasema kwamba nashukuru sana na ninakushukuru kweli kweli anti yangu Wolper kwa kile ambacho unaendelea kukifanya. Naomba temu hii nije kuchukua dawa ambayo imekusaidia mwenzangu mpaka kufikisha mahusiano yako hapo ulipo, kwa sababu mimi nimekuwa nikichukuliwa sana waume zangu. Jambo hili moja kwa moja naona naweza nikasema yeye alizungumza, na kuzungumza kwake hakuweza kumtaja mtu, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kama ambavyo tunatambua Ruby tayari amekwisha tambulisha kwamba tayari kwa sasa yeye ni mjamzito, na hivyo ni jambo zuri na ni jambo la baraka. Lakini pia vile vile akasema ni ngumu sana kuweza kumweka hadharani mpenzi wake kwa mara nyingine, kwa sababu anaogopa waja wasije wakapita naye tena kama ambavyo walifanya kwa Kusa. Sasa baada ya hayo yote, anti na yeye amekuja kujibu mapigo, na mapigo hayo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, nakwambia siku zote ukiona ugomvi huwezi au ugomvi unakushinda, basi tafuta mnyonge wako na wewe ugalagaze naye. Kwa hivyo anti kwa upande mmoja, baada ya majibishano ya yeye na Wolper, na Wolper kuweza kumshushia vichambo vya hali ya juu, ikiwemo kusema kwamba nashangaa sana mwanamke unauza baa and then unaenda kuweka makario, na hivyo lilimuuma sana anti. Kwa hivyo baada ya kuweza kuona kwamba Ruby kaweza kuingilia kitu hicho, basi kwa namna moja ama nyingine amesema kwamba na wewe ambaye umekuwa ukikosa waume siku zote wanakuzalisha, mwisho wa siku wanakukimbia, hebu tuoneshe tena aliyeweza kukupa tumbo hilo ili uweze kuachwa mjane tena kwa mara nyingine. Kiukweli naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine Ruby nahisi atakuja kwa vichambo, kwa sababu Ruby pia si kinyonge na yeye huja na silaha zake, na hivyo humshushia anti kwa namna moja ama nyingine. Lakini naweza nikasema vita ya sasa ni kubwa, kwa hivyo tusubiri tuweze kuona mwisho wake ni nini. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema kila kitu tutakusogezea hapa hapa Matukio Online TV ili tuweze kujuzana yale yote ambayo yanaendelea. Nini maoni yako? Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.